Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, wassalati wassalami ala rasulillahi sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ahli alkarami walwafa wa man sara ala nahjihi ila liqa. Wa ba'd, fa rahmatu rabbina ala man qal wasammihi idha wada'tihi Muhammada li'annahu satuhmadu uqba. Hadiruna alkiram, rijalan wa nisaa, kibaran wa sighara, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini, katibu wa baraza wa mkoa na timu ya baraza, seneta ya shekhe wa mkoa, lakini pia serikali haiko nyuma, mheshimiwa diwani yupo, na fakhri yetu wazee wapo. Jambo kama halina wazee litilie mashaka, linaweza likakutosa mwituni. Ukiweka jambo lako lolote wewe katabaruku pale, tafuta wazee waweke, hata wawili watatu. Umekosa hata mzee mmoja tu. Kinywa kisicho na meno kabisa hakifanani na kinywa japo kina jino moja. Wakwe zangu mara nyingi hupenda kuwataja Wapemba, wanasema isokongwe haivushi. Watu wa pwani wanajua kuna mahala kuna mawimbi makubwa, kinatakiwa chombo kilicho madhubuti kikongwe ili uvuke katika mwamba huo. Namshukuru Sheikh Yahya na timu yake na Alhaji Mzee Ismail. Mwaka jana hadhara hii ilitokea dharura mwishoni kabisa, lakini ilikuwa nije kama ilivyokuwa nije katika hadhara msikitini pale kwa Alhaji Mzee Ismail, nikapatwa na mtihani. Ndio maana mnaona nanyanyuka kwa timing sana, mtu asije akanipeleka mbio akasema nishazeeka. Hapana, bado nipo sana, isipokuwa hii mipango ya kutafuta timing ya kunyanyuka kwa mtihani ambao Allah alinitunukia. Na hii nahesabu mimi ni katika wanaopendwa na Mungu, hata ukichukia vumilia. Bwana Mtume Muhammad yeye anasema inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Allah akimpenda mja wake yoyote anamshindilia mitihani mingi. Sasa wewe unataka kuishi duniani kabi harusi? Shida hiyo, lazima ukutane na watu hawakutaki, ukutane na watu wanakusifia kinywani, moyoni wanakulani. Ile mitihani ndiyo kufaulu kwenyewe. Al-Imam shekhe wetu mzee wetu Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi rahmatullahi alayhi, yeye alisema napenda sana vinywa vya watu viniseme vibaya, kwani mimi natarajia Kupata huruma wa Allah kupitia chuki za wale wanaonichukia. Ina maana kadiri unavyomsema vibaya mtu unamsafishia barabara ya kwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo Allah kukupa mitihani ni moja katika mapenzi. Tumesoma mpaka mlango wa 3. Msomaji nilimsikia akitumia baiati kama walivyoniamsha vijana, mi mgonjwa mgonjwa kidogo wa rasti.
Sallu ala nabi.
Kapiga baiati akashuka akasema, Al-Imamu Al-Barzanji anasema alipewa taarifa mamake Mtume Muhammad, wasamihi idha wadatihi Muhammadan, kijana uliyembeba pale utakapobahatika kujifungua. Kwenye Kiswahili sanifu mwanadamu azai, mwanadamu anajifungua, kuzaa na za mnyama, ndege anataga, kila mmoja ana lugha yake, lakini kwa sababu tunaelewana, wacha tuseme hivyo, tutafika. Nimekwenda nikamkuta alafu hayupo, nimekwenda nikamkuta hayupo. Ndio Viswahili vyetu. Utakapojifungua mtoto huyu mwite jina lake Muhammad, kisha akaalil jumla taalilia, liannahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini mwite jina hilo? Kwa sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani, huyu alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. We jina lako Kitope, yule jina lake Ndundukulu, yule jina lake Chibwade. Lakini sikiliza Mtume Muhammad, sahaba huyu aliyeishi na Mtume anasema wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi. Haikuwa bahati mbaya, amelichanganya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kachanganya na jina lake mwenyewe Allah. Wapi hapo? Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale atakaposema muadhini kwenye swala tano ile ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana haitimii mpaka atasema nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu washaqalahu min ismihi liyujillahu, akatohoa akazalisha kutoka kwenye jina lake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akalitengeneza jina la Mtume Muhammad kutoka katika jina la Allah, katika ile vocabulary zilivyokuja. Ukiangalia jina la Allah ni Hamidu, jina la Allah ni sasa Mungu katoa hapo ile Hamida yahmadu ikawa ni Hamada yuhamidu tahmidan, fahadha Muhammidun wa hadha Muhammadun. Ni ismu fa'il mudha'afu al-ain, ambayo ikishakuwa mufaal, ambayo yenyewe ni fa'ala imma lilmubalagha wa imma litakthiri, falismu ala musamma. Ile kuwa Muhammad haikuja bahati mbaya, alismu ala musamma, yani jina limekuja kwa mujibu wa muitwa mwenyewe. Wewe unaitwa Majaliwa, lakini kila siku matatizo. Umejaliwa nini? Unaitwa Bahati, kila siku magonjwa. Bahati yako kuumwa au? Sasa Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu jina hili kalitengeneza kwa jina Fadhul Arshi Mahamudun, mmiliki wa arshi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Mahamudu. Wa hadha Muhammadun, na huyu jina lake Muhammad, mwenye kusifiwa kwa wingi, mwenye kusifiwa sana. Yani hiyo kwa wingi ya sana usitoe, utakuwa umeharibu maana. Maanake unaposema Muhammad maana yake ni ismu maf'ul, ismu maf'ul sio wazini wa mufaal, ambayo yenye imma mubalagha wa imma litakthiri, yani sana. Sio umeangusha gilasi nyumbani kwako unamtaja mamako, mama we. Mtaje Allah, umtaje Mtume Muhammad.
Sallu ala habibikum.
Mheshimiwa diwani, ukipata kura usimtaje mjomba wako, mtaje Allah ama mtaje Mtume Muhammad. Na si jambo la bahati mbaya. Warafa'na laka dhikrak. Maksudi Allah anasema ameunyanyua utaji wa Bwana Mtume Muhammad, atajwe sana. Hapa ili nikae, kwa nini? Kwa nini wasamihi idha wadatihi Muhammadan? Kwa nini? Liannahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini apewe baada ya mama kujifungua mtoto huyu? Ikiwa atakuwa mwanamume, basi apewe jina la Muhammad na atatajwa mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini hatotajwa eti kwa sababu ni mwanamume? Hatotajwa sana eti kwa sababu ni Mwarabu? Hatajwi sana kwa sababu jina lake ni zuri? Hatajwi sana kwa sababu ni tajiri? Mtume Muhammad anatajwa sana na ataendelea kutajwa kwa kazi zake. We watu wanakutaja kwa yapi? Kazi za Bwana Mtume ni kubwa. Mimi Mdengereko ndio kabila yangu. Naamini hapa kuna wa Gold Star wa rangi, watani zangu hapo ashabu gesi wa Makonde, kuna Wagogo, Wanyaturu, si Wazaramo, Wapemba, makabila tofauti. Kuyakutanisha yakawa kitu kimoja haikuwa kazi rahisi. Mtume Muhammad amewatengeneza watu kuwa kitu hiki, maa ikhtilafi alwanihim wa alsinatihim, hata kama rangi zao za tofautiana na lugha wanazozungumza. Lakini leo tumekutanika katika kiwanja kimoja kwa sababu ya kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad ya kutuunganisha katika yale aliyosema Alhaji Ismail, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ukienda katika shura, kazi aliyoifanya Mtume, nenda katika shura 13, lazima ashangiliwe. Haikuwa kazi rahisi kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Uniform, tunasali kwa mfumo mmoja, tunasalimiana kwa mfumo mmoja, lakini tunakaa kwa mfumo mmoja. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Musa wa Isa. Lugha kubwa imetumika. Allah anasema ameweka mfumo wa sheria mwenyewe kwenu ninyi. Mfumo wenyewe bayani minadini, mfumo huu wa dini hii, anayetaka kuishi katika dini hii afuate mfumo huu. Sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha. Haya tuliyopewa sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad ndiyo waliopewa watu wa Nuhu. Kisha akaacha lugha la wasia, akatumia lugha ya iha. Wasomaji wanajua, na vijana someni. Napenda sana kutaja vitu hivi kuhamasisha vijana kusoma. Tumetamayu lidufu, lakini akija mtu akituuliza majibu tunayo. Acha kucheza dufu, majibu una. Ndio tunatamayu, tunaiba, majibu tunayo. Na nyinyi mashahidi, mimi nilisema Anayeweza namba ya simu huyo anitafute, na hayupo ananitafuta, wanaongea huko kwenye media. Ukiweza si uje? Mimi nishatoa namba, anayejiweza anitafute. Alafu nishaghairi, hatutaki mdahalo wa ndani, hadharani, goma lipigike hadharani. Najua wewe ukija hutokubali, lakini na shida hao watu wako watakukataa mwenyewe. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuh, min sharaa lakum min, hiyo lilbayani watafsir. Ameweka mfumo wa sheria kwenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mfumo wa sheria, mfumo gani? Min ad-dini, aliliyoka hapo ni alil hadhira, mfumo unaotokana na dini hii, sio nyingine, dini hii tuliyopo sisi. Inna dina inda Allahi alislam, dini hii. Mfumo gani huo? Ma wasa bihi Nuha, ni ule ule ambao Allah alimuhusia ashikamane nao Mtume Nuhu, alafu akabadili. Usisome Qur'ani kwa macho ya nazi, mengi na yote hayaoni. Nazi na macho matatu, hakuna hata moja inaloona. Hapa alipokuwa anazungumzia sheria kwa Mtume Nuhu alitumia ma na akatumia lugha ya tausia, sharaa lakum minad-dini ma wasaina. Alipofika kwa Mtume Muhammad kabadili lugha, walladhi, katumia alladhi, kaacha ma, akaacha ma wasaina tausia, akatumia iha, walladhi auhaina. Angalia lugha vocabulary mbili hizo. Qur'ani haisomwi kimiogo miogo. Ndio maana mtu anakuambia tukitaka mdalo usituambie wau gani, tutakuuliza mjomba. Wau ziko nyingi, ala ina maana 11. Alafu wewe useme tu kila unapoona ala ufasiri, tutakuuliza ala gani hiyo, fi gani hiyo, ili twende. Na ndio maana nikasema tunafanya hadharani. Wa Makonde wanasema tutakuchojoa kimoja kimoja mpaka watu wako wakuone huna jambo, vinginevyo watapiga kelele huko kwenye media. Ukija tukuachi kwa sababu huna adabu. Uislamu umefikishwa pabaya, nidhamu ya watu kukosoana imepotea, maneno machafu, lugha ya kuradiana hairai adabu wala umri. Kijana ana umri wa miaka 25, 30, 40, 50, basi anamkosoa yoyote mahala popote kwa lugha yoyote. Uislamu haupo hivyo. Alislamu dinun dhu nidhamin kamilin, Uislamu ni dini yenye mfumo kamili. Walladhi auhaina ilaika, kule ulikuwa usia, sasa huku ni taaluma, mtu kashushiwa. Angalia tofauti hiyo. Kwa Mtume Nuhu ulikuwa ni usia, sheria. Kwa Mtume Muhammad kashushiwa na kuonesha uzito wa sheria ya Kiislamu. Mungu alitumia alladhi, ismu mausulu ambayo yustamalu fil aqil, sio ma ambayo yustamalu fi ghairi aqil. Soma Qur'ani vizuri. Alipotoka kwa mtume anaendelea kwa mitume wengine, akarudisha lugha ile ile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ukiwahesabu hawa ni mitume watano, ndio wanaitwa ulul azmi. Karudisha lugha ile, ilikuwa ni offer special kwa mtume peke yake, ndio imetumika walladhi auhaina, kulikobaki kwingine kote ni wasia.
Sallu ala nabi.
Na ndiyo sheria hiyo hiyo alipewa baba yenu Ibrahim kama inavyoeleza Qur'ani, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Yeye ndio aliotoa jina la Uislamu. Ibrahim, Musa na Isa nao sheria hii. Nini sasa sheria tuliyopewa ni ipi? An aqimu dina, moja. Hii ndiyo sheria, jukumu letu sote, wazee, walezi, wazazi, jukumu letu hili. Allah anasema an aqimu dina, hakikisheni munaisimamisha dini popote mwapo. Mheshimiwa Diwani, Nao una jukumu la kutumikia serikali kama ambavyo una jukumu ya kutumikia dini yako. Dini inakujua. Ishi, tumikia serikali, dini ikujue. Tunapata shida wakati mwingine wanakufa viongozi wa serikali, tunaulizana huyu dini gani? Alafu mashehe kwa sababu tunapewa 10,000 10,000, hatusemi, hatuwaambii viongozi wa serikali jipambanueni, tujuane mapema. Waswahili wanasema abiria pwani. Ndio unapotaka kuingia kwenye mtumbwi wa mtu tupatane bei huku nchi kavu, sio katikati ya bahari. Unafanyaje? Tunakutosa. Abiria pwani, tupatane nchi kavu. Viongozi wa serikali tunawaombea dua, Mungu awape taufiki, wachape kazi, awalinde, waitumikie nchi yetu. Lakini pia tunawahusia kila kiongozi ajulikane kwenye dini yake na dini mjue. An aqimu dina, nukta ya kwanza. La pili, wala tatafarraqu fihi. Hakusema wala takhtalifu. Hunaka ikhtilafun wa iftiraqun. Alislamu ya'ba al-iftiraq wala ya'ba al-ikhtilaf. Mungu kasema wala tatafarraqu. Warabu wanasema habu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu ni kufanya walichokatazwa. Laiti Mungu angesema marufuku kuswali, mtu angekuwa na swali kutwa mara 100. Lakini Mungu aliposema swalini, watu ndio hawataki kuswali. Kwa nini? Ahabu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowapendeza sana watu kufanya walichokatazwa. Mungu anasema wala tatafaraku fihi. Sasa hiyo fio ifanye unavyotaka, mafunzi mwenzangu. Manake hiyo fi unaweza ukaifanya hiyo fi ni dharfiyatun makania, na unaweza ukaifanya hiyo fi ikawa sababia. Grama inasomwa ili tutafsiri vizuri. Hatusomi grama ni urembo. Grama inasomwa ili tufasiri vizuri. Wala tatafaraqu fihi, twende tafsiri ya kwanza, fi dharfiyatun makania, na wala musiishi makundi makundi, mapote mapote, fihi. Sasa inakuwa shibu jumla fi mahali nasbi ala alhali fi dharfiyya man, hali ya kuwa mpo ndani ya Uislamu. Ukishaingia ndani ya Uislamu marufuku kuishi nini? Makundi makundi. Badili inakubali, wanahwiyu la yakhibu, anayejua nahau afeli. Ifanye fi kuwa sababia. Wala tatafaraqu fihi, musiishi makundi makundi eti sababu Uislamu. Uislamu umekuja kuwakusanya watu. Leo watu waishi makundi makundi sababu Uislamu. Qur'ani inakataa. Wala tatafaraqu fihi, musiishi makundi makundi sababu nini? Uislamu ukaongopea dini. Dini haijawataka mumegane. Haiwezekani kwamba sisi sote tuliokuwa hapa tuwe na akili moja. Mungu hajaumba hivyo. Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Na ndio maana mke nilioa mimi wewe umpende, na mke ulioa wewe mimi simpende, kwa sababu ittafaqna ala alla natafika. Ndivyo wanavyosema watu wa mantiki. Tumekubaliana tusikubaliane, wewe Mtibwa mimi Simba, wewe Yanga, wewe yule pale Kagera. Tumekubaliana tusikubaliane. Wewe unapenda kanzu nyeupe, mimi napenda blue, si ndio hivyo eh? Wewe unapenda mwanamke mwembamba, mimi napenda. Wewe unapenda kipotable toleo la mwisho fupi, mimi napenda mrefu. Ittafaqna ala alla natafika. Sasa inafika wakati lazima tutofautiane kufahamu hapa umeelewaje, umeelewaje weye, isiwe sababu ya Waislamu kumegana, tusielewane, tusishirikiane. Tunatia aibu dini ambayo imekuja kunadi watu washirikiane wawe wamoja. Leo hii Waislamu wanagombana, wamemegeka, bali mwingine anamuona mwingine kama kinyaa mbele yake, hata salamu hampi. Uislamu haukuja kuwagawa watu. Uislamu haukuja kuwagombanisha watu. Uislamu haukuja kudhalilisha watu. Ukiwa Muislamu uwe na adabu. Moja katika siri ya Uislamu ni adabu, na ni kazi kaifanya Bwana Mtume Muhammad, na ndiyo maana tunamshangilia na tutamtangaza hata unune kula sumu, sisi tupo. Kafanya kazi kubwa sana.
Anayetaka kuwa kiongozi bora arudi kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu, ataona alikuwa ni namna gani. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. 159 Ali Imran sura ya 3. Kiongozi anasoma hapa. Mheshimiwa diwani na timu yako, pokea ujumbe huu, kopi na kupesti pale. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ba'u sababia ma zaidatun liifadati ta'kid, kwa sababu tu ya mapenzi ya Mola wako Muhammad umejishusha kwa ajili yao, ajili ya Yolamu, wewe umejishusha kwa ajili yao. Viongozi wanatakiwa waone kwamba wao wapo kwa ajili yetu, sio sisi ni mradi wao.
Hapo bado. Hapo bado.
Kiongozi anatakiwa aone raia
Sallu ala Rasuli Muhammad.
ndio wanayomweka. Kwa hiyo aamini kwamba hawa mimi nipo kwa ajili ya wale, bila ya wale mimi sipo.
Sallu ala Nabi.
Wala siamini mtu kwamba mimi handsome ndiyo maana nimeteuliwa. Ukoo wetu mtukufu, najua kuongea. Fanya utakavyofanya, ukiwathamini wanaokuchagua na Mungu anakunyanyua. Mtume alijishusha kwa sababu alikuwa anataka ishi na watu vizuri. Lintalahum. Kwa nini tusimshangilie? Ukiangalia katika upande wa maisha ya mtu na mkewe, wewe ulioa kopi na kupesti kwa Bwana Mtume Muhammad, akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni yule aliyekuwa smart na bora kwa mkewe na familia yake. Mimi nambari 1 nimewapiku nyote kwa wake zangu na watoto wangu. Leo yuko baba akirudi nyumbani watoto wanaongopea kukoroma. Yani baba anarudi nyumbani watoto wanakimbia, Jerumani moja linaingia. Badala ya kuwa baba anarudi watoto wanamshangilia, baba anarudi watoto wanakimbia. Unaishi vipi wewe na wanao? Unaishi vipi na mkeo? Mume amegeuka kuwa mandonga ndani ya nyumba, ngumi mtindo mmoja. Mtoto wa watu kaja nyumbani, ngozi laini, anavutia, anaondoka, ukimtazama anachekesha, akicheka anachekesha, akilia unaanguka, unaweza ukazimia kwa ngumi zilizokolea katika uso. Nataka niwaambie taratibu, wanawake wasisikie. Nataka nikunong'onezeni kitu. Hawezi kusikia, naongea taratibu, hawezi. Mtume Muhammad kawataja wale jamaa waliokaa kule wale, kasema inni raaituhunna naqisati aqlin wa dinin. Nitumie lugha nzuri ili munielewe, nisifasiri kama yalivyo maneno. Mtume anasema amewagundua wanawake wanachelewa kuelewa. Wanawake wanachelewa Naqisatu aqlin, wanachelewa kuelewa.
La ilaha illallah. La ilaha
Sasa wewe nenda katafsiri hawana akili kama hujakosa radhi kwa mama yako. Sababu mama yako wewe sio mwanamke, sio mwanamume, mama yako pia mwanamke. Unasemaje mwanamke ana akili? Maana wakati mwingine mtu atakufasiri neno kwa neno, mwanamke anachelewa kuelewa. Kakaangu Sheikh Singa, mwanamke anaweza akakuomba 2000 ukamwambia la hula, nisamee kwa leo, mimi hapa nilipo imepungua 5000 tu nikanunue gari, anaamini. Kuna yadi mtu imekapungukiwa 5000 akose gari? Lakini mwanamke wallahi ataamini, eya we Mungu akujalie upate 5000 upate gari. Lakini mwanamume mwenye sifa ya wanamume, hata ukimpa kanzu kwanza anaitazama, anapokea. Ya nini? Hii kanzu sasa umenipa ya nini? Swadaka. Kama swadaka sawa.
Sallallahu ala Muhammad.
Unaweza ukapokea kanzu ya 80,000 yakakukuta majukumu ya milioni 80. Bure inaua. Huyo ndio mwanamume. Na wenyewe watu wa falsafa wanasema jubilatil mar'atu bil hawasi, Wajubilati rajulu bil haqiqa. Mwanamke ameumbwa kwa hisia hisia, mwanamke anachokiona ndio hicho hicho. Lakini mwanamume ameumbwa kwa kuhakikisha. Hata akigeuka mzee msuli umekaa vibaya, akigeuza shingo anajiuliza, nilichoona ndicho sicho? Anataka kurudisha jicho. Kweli? Sio kugeuza papaya, nimeona sicho. Mwanamume sio hivyo, mwanamume anahakikisha kweli, alafu ndo astaghfirullah. Hivi sijui mnanielewa nyinyi? Mwanamume uwe na tabia ya kuhakikisha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Nilimuuliza mtu mmoja anayesema maulidi haifai. Nikamuuliza kwa nini, akasema mfumo huu haukuwepo. Mtume alikuwa anaswaliwa lakini sio kwa mfumo huu. Mimi kwa sababu mwanamume nikapata wazo, nikamwambia je, mimi nikiamua kufurahi mazazi ya mtume kusoma Qur'an napata madhambi? Akasema ukisoma Qur'ani hapo thawabu unapata. Mfumo huu ulikuwepo. Kwa unagundua kumbe watu hawa uwezo wa kusafirisha akili ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuishi na majirani. Mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Unataka tumshangilie nani? Eh bwana, nikwambie nikae chini. Tatizo hizi maiki tamu kuliko koni ya Bakhresa. Duniani ukimwi una siku. Kama mji, ukimwi una nini? Wanawake wana siku, siku ya wanawake duniani, siku ya ukimwi duniani, kuna siku mpaka ya mafala, siku ya wajinga duniani ipo. Ukija Tanzania kuna siku mpaka Mwalimu Nyerere. Sisi tukiweka siku ya kumfurahia mtume unanuna. Wewe unaamini ukimwi na mtume nani kipi bora? Yaani mtume asishangiliwe, asiwe na siku yake, yani ukimwi upate kuwa una siku ndio tufe au? Sasa huyu ni mwanamume ameumbwa kwa nini? Kwa hakika kila kitu anahakikisha. Bwana we, ushaoa yule mwanamke uliochumbia anakwenda anafunua kwanza mtandio. Ndiye nimepigwa. Inawezekana ulichumbia mwingine, aliyewekwa ndani mwingine, na bahati nzuri siku ya ndoa hakuna mwanamke mbaya. Na hasa wakati wa leo ukiona mkewa wakati huo anakuwa mbaya wakati wote, da, acha mke. Wallahi acha. Maana kuna ule uzuri wake mwenyewe, kuna uzuri wa kuoga, kuna uzuri mpaka wa Kichina. Baada hata ukimbandika vya Kichina apendeze tu. Maki ya kawaida akubali kuweka vya Kichina, sijui makeup, sijui nini, sijui nini, kama huru laini. Ndio maana wazee wanasema usichague mchumba kwenye shughuli, utapigika. Mchumba akachague kwenye msiba. Wewe unataka mchumba unakuja kuchagua maulidini hapa? Kila mmoja akapendeza kule kama wa peponi. Sasa subiri atoe vitu vya usoni, anakuja anaondoka wewe.
Sallallahu ala Muhammad.
Basi nakaa chini kwa kusisitiza vijana wenzangu, tusomeni dini kwa ajili ya dini, na wanasiasa tupambanie nafasi za siasa kwa ajili ya nchi yetu. Shida yetu watu wenye uchungu na nchi yetu, hatuwahitaji watu wenye uchungu na maisha yao. Pambaneni na Uislamu unaruhusu kwa ajili ya nini? Ya nchi yetu. Tuitumikie nchi yetu, na tunaosoma dini tusome kwa ajili ya dini yetu, tusisome kwa ajili ya kwenda kufukuza watu kwenye vyeo vyao misikitini. Tuheshimu watu, tujali watu, tuheshimu wazee. Baba, umesoma kwa Sheikh Yahya, unajua fiqhi, unajua sira, unajua naha. Ukienda kwenu msikitini, tulia. Wazee wenyewe wataona, si wanajua umetoka kusoma. Taratibu, kaa tajwidi tu. Tunaanza bayati, tunaangalia tunakwenda kwenye nini, alafu tukifika mbele tunaenda kushambulia tena kwa labda huko tena kwenye rasti nini, lakini hatuwezi kuanza na rasti. Ukifika tulia, wazee wanaangalia. Siku unapewa talqini, Sasa usiseme mimi na hawa yote wananipa nichuchumae mchangani. Wazee wanakupima, unafaa. Mtume Muhammad nafasi kapewa, hakuchukua. Mtume nafasi hakuchukua. Na sisi tuache wazee watuone tunafaa, wazee watupe. Sasa leo utakuwa imamu msaidizi. Usinune imamu msaidizi, mimi na Qur'ani namna hii, rafiki yangu Abu Afani, sauti nzuri na nini, alafu mzee kama huyu ndo anakuwa imamu mkuu, inakuwaje? Sitaki. Huyu mzee huyu anaweza akakufanya wewe kuwa imamu mkuu wakati hajafa. Anakutazama nidhamu yake, na huyu mtoto barabara, una adabu. Maki vijana wa siku hizi akijua nahau, sarfu, balagha, fiqh kidogo, basi shekhe shida. Wazee wote hawana maana. Sasa tutaishi watoto watupu? Si laana hiyo? Hata mji ukitaka kuangamizwa sio kwa kukosea watoto, kukosea watu wazima. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaq. Yani wazee wakiharibu ndio mji sasa balaa. Yani viongozi wale watu sisi wengine wadogo wadogo maafu nani unasameheka tu wewe. Sasa ni lazima tushikamane na wazee, ndio wenye siri ya maisha. Mara nyingi hupenda kuwaambia watu kuna mambo hayahitaji aya wala hadithi, yanaisha kwa umri mrefu na akili tu, utu uzima. Watu waone kutafuta aya hapa nitatue kwa aya gani? Mtu mzima akija, sipate tabu ya kufungua msahafu, hilo hivi limeisha, maisha yanakwenda. Sasa vijana mkiamini kila kitu mtamaliza kwa aya na hadithi, mtaua baba zenu, mtaua mama zenu, kwamba hawajui kusoma, wachawi na nini. Maisha yetu hatuwezi kuishi bila ya wazee. Kwa tuheshimu viongozi, tujali viongozi, tujali waliotutangulia, tuheshimu wazee. Zama hizi ni za Mtume Muhammad, yeye ndiye mwenye mamlaka, lakini Mungu alikuwa anamfundisha kitu mzee dawa. Ukisoma surati Maryam, Mungu anaambiwa rudi kule, wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur. Kwa nini anaambiwa rudi kwa wale? Akasome kwa wazee waliomtangulia. Ndio maana Mungu anamtaka rejea kwa hao, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashapewa Qur'ani, inatosha. Ya nini kurudi kwa wazee? Kuna mahala kusoma kwa waliokutangulia. Maimamu wazee walifanyaje kuishi na watu? Leo vijana wana maneno magumu kabisa. Msikiti unaweza ukawa mzuri, unaogopa hata kuingia. Imamu shekhe ana maneno magumu kwa sababu mimi sijui kutawadha. Hapana, sijui kuswali. Wa kunisaidia ni swali vizuri nani? Ni wewe imamu. Sasa ukiniona mimi sijui kuswali ndio unisaidie. Unanisaidiaje? Sio kuninanga na kunipa maneno magumu. Kwa naongea jana na mtu mmoja, imamu mmoja aliwahi Ijumaa kufunga milango. Pumbavu, hatoki mtu mpaka inatimia 200,000. Kwa tafsiri yangu mimi haraka haraka, kwanza kitu cha kwanza, imamu kuanzia leo sio imamu, hufai. Kama huna lugha ya kuwaambia watu watoe hela, laini, hufai kuwa kiongozi. Mtume alikuwa na lugha nzuri mpaka inafika wakati mtu anachukua hela nyumbani kwake zote, abakishi hata dala. Mbona umeleta zote huko? Yupo Mtume na Mungu, atakula wanangu, Mtume na Mungu kaleta kila kitu. We mpaka unaambia hatoki mtu mu mpaka mnatimiza 200,000. Maneno laini tu. Mimi nishawahi kuchangisha watu hela kwa ajili ya kuchukua mishe Ijumaa, washachanga msikiti mzima siku ya Idi, sio Ijumaa. Nikamwambia sasa mmemaliza mchango, sasa hivi zamu ya shehe, changeni mkono wa Idi wa shehe. Nilipata 700,000. Alafu nikawapa wale wasaidizi, mimi nikasepa. Ndio wasaidizi wangu mnasaidia, gawaneni hizo. Alafu na nyinyi maimamu msije nikasahau kaondoka bure. Siwaache acha kina shehe haya. Wajalini wasaidizi wenu, mkipata na wasaidizi wenu, msifakamie nyinyi tu. Viongozi mashehe, kumbukeni wanaokusaidieni. Huyu muadhini, huyu anayeadhini naye mtu huyu, bila huyu wewe uswalishi. Sasa sikija sadaka unafakamia peke yako, imamu tu, muadhini umkumbuki, mbeba kisanduku cha sadaka umkumbuki, mjumbe wa kamati yako. Hapana, muwakumbuke hao wasaidizi. Mtume alikuwa anajali watu wake. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.